Yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Na watazamaji, vita zimezidi ndani ya ODM. Raila Amolo Odinga kuamua kuingia ndani ya broad based government kumeleta mgawanyiko ndani ya chama cha ODM. Kuna wanachama wa ODM ambao wako ndani ya broad based government na kuna wanachama wa ODM wakiongozwa na katibu mkuu Edwin Sifuna ambao wamekuwa wakipinga broad based government, hawatambui broad based government na hawasupport William Samoei Ruto kwa ajenda zake ambazo anataka kuzitekeleza hapa nchini Kenya. Na kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akikumbana na changamoto ndani ya ODM ni katibu mkuu Mheshimiwa Edwin Sifuna, kwa sababu mpaka wanachama wenzake ndani ya ODM wamekuwa wakimkosoa, wamekuwa wakimkashfu, wamekuwa wakikosana na yeye kwa sababu ya msimamo wake wa kuendelea kupinga broad based government na kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Yaani Raila Amolo Odinga kuamua kuingia ndani ya broad based government kumeleta changamoto mingi ndani ya ODM wenyewe kuliko vile ambavyo wamekuja kusuluhisha ama kuleta suluhisho ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga alikosea sana kuingia ndani ya hii broad based government kwa sababu ni hii broad based government ndio inachangia pakubwa chama cha ODM kiendelee kugawanyika, kiendelee kusambaratika. Na ujua watazamaji wangu, tunakaribia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, na endapo hii migogoro itaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM kwa sababu ya hii broad based government, ODM by 2027 itakuwa haina umoja ambao unahitajika, umoja ambao unaweza kusimamisha hata presidential candidate, kwa sababu endapo tu Raila Amolo Odinga atakosea kidogo na aamue kuisupport serikali ya UDA kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027, kuna wanachama wa ODM ambao watazamaji wangu niko na uhakika hawatokubali kabisa kuingia ndani ya elections za 2027 pamoja na William Samoei Ruto. Hiyo inamaanisha kwamba ODM itagawanyika. Kuna wale ambao watajiondoa wakaungane na viongozi wengine wa upinzani na kuna ule msafara mwingine ambao utaendelea kumsupport Raila Amolo Odinga pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, nimekuelezea kwamba yeye ndio anapingwa sana sasa hivi, sio viongozi wa UDA, sio viongozi wa ODM, wote sasa hivi wanampinga huyu Edwin Sifuna, na wengine hata wamekuwa wakitaka aondolewe katika ile nafasi yake kama katibu mkuu wa chama cha ODM kwa sababu yeye ndio ako na msimamo tofauti ndani ya hii broad based government. Yeye ndio hataki kushirikiana na wabunge wengine wa ODM kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza kazi zake na kutimiza ahadi zake kama zile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Lakini uwepo wa Edwin Sifuna ndani ya broad based government ni changamoto sana kwa William Samoei Ruto kwa sababu huyu ni kikwazo kwa serikali ya Kenya Kwanza. Huyu ni kiongozi ambaye anaonekana kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sana, na unaona ni swala ambalo bado halijaweza kusuluhishwa. Edwin Sifuna amekuwa akiendelea tu kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, anasema kwamba hawezi kufanya kazi na William Samoei Ruto, anapinga miradi za William Samoei Ruto, anapinga hata maendeleo ambayo yamekuwa yakifanywa na William Samoei Ruto. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tumeweza kupata kuhusiana na huyu Secretary General wa ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Je, amejiuzulu ama bado yuko ndani ya broad based government? Kabla sijakusomea hizi habari mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa mmoja ya wawakilishi wa wadi wa ODM Robert Alai, mwakilishi wa wadi wa Kileleshwa kule jijini Nairobi. Kuna habari ambazo alizichapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii akizungumzia kuhusiana na Edwin Sifuna na kwa nini Raila Amolo Odinga hataki kuchukua hatua ya haraka na kumuondoa huyu Edwin Sifuna ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yeye ndio anaonekana kuwa kikwazo, ndio anaonekana kuzuia William Samoei Ruto asifanye kazi zake kikamilifu. Aliandika na kusema, "My party ODM is wasting its chance to strongly negotiate with UDA in the 2027 power sharing agreement.
Sifuna is an agent of Gachagua to ensure that ODM's position is weakened and left with the short end of the stick as the inevitable power sharing agreement nears. First, ODM was to have a strong submission for deputy president that seems to have slipped away as Kindiki has built a credible profile to give President Ruto no reason to doubt him as a reliable running mate in 2027. How will ODM dethrone Kindiki from this position? How? Again, ODM was to negotiate for Nairobi governor. Sakaja and Sifuna have teamed as the incompetent duo to ensure that ODM is now not a reliable party to govern Nairobi. When everyone has complained of Sakaja, Sifuna, who has the primary responsibility of oversighting the Nairobi City County leadership, has gone quiet. When MCAs wanted to impeach Sakaja, Sifuna hired the Methuselah of civil society, Cyprian Nyamwamu, to blackmail the MCAs that if they try to impeach Sakaja, the county will be dissolved. Why is party still putting up this with the idiotic Secretary General who has shown extreme lack of foresight and competence in the management of ODM? Why is Sifuna still the Secretary General? Apenjo, do we know what we are doing to the party? Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Robert Alai akizungumzia kuhusiana na uwepo wa Secretary General Edwin Sifuna ndani ya ODM, kwa sababu inaonekana ameshindwa kufanya kazi zake vile ambavyo inastahili kwa kuendelea kupinga broad based government, kwa kuendelea kunyamazia mambo ambayo yanaendelea kule jijini Nairobi. Na yeye kama seneta ambaye alichaguliwa ili afanye kazi ya oversight kwa kaunti ya Nairobi amekuwa kimya kwa mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kule. Kwa mfano ile impeachment ya Governor Johnson Sakaja, yeye alibaki kimya. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa kidogo msikize ujumbe kutoka kwa upande wa ODM. Nayo iko na mpango gani, iko na mwelekeo gani, iko na maoni gani kwa hii broad based government tunapokaribia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Je, itasimama na William Samoei Ruto kwa uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027 ama itajiondoa na kufront ama kuleta presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kila kitu ama tutaona jambo kwa mtazamo mmoja. Kila mtu ana yake. Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais. Na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi na tumechoka kungojea kama vijana. Mwisho kabisa, hata kama tuna mtazamo tofauti tofauti, kitu ambacho nataka kuomba ni kwamba lazima kuwe na heshima kwa viongozi wa chama. Mimi kama katibu mkuu wa chama nina wabosi watatu peke yake. Wakati Joho alikuwa deputy wa Raila na Oparanya deputy wa Raila na baba mwenyewe, wao walikuwa ni wadosi wangu. Nawaonyesha heshima.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government. Kuna wanachama wa ODM ambao bado wana support serikali ya Kenya Kwanza, ambao wako tayari hata kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine, lakini kwa sasa hivi haijulikani. Hata ODM wenyewe bado haijatoa habari ya mwisho kuhusiana ama ripoti ya mwisho kuhusiana na hii broad based government. Bado watakuwa wanapeana ripoti rasmi kama wataendelea kuwa ndani ya hii broad based government ama watajiondoa na kutengeneza presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Lakini sasa watazamaji wangu, maisha ya Edwin Sifuna hapa ndani ya ODM yanaonekana kuendelea kuwa mafupi. Edwin Sifuna anaendelea kusukumwa aresign, anaendelea kusukumwa aondoke, kwa sababu yeye amezidi kuwa mpinzani wa serikali ambayo Raila Amolo Odinga alikubali kufanya kazi na yenyewe. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na shinikizo kubwa ambalo lipo ndani ya ODM na viongozi wengine wa UDA ambao wanamtaka Edwin Sifuna aweze kuondoka ama aweze kuondolewa kwa sababu yeye amekataa kabisa kushiriki ndani ya broad based government. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unaona Raila Amolo Odinga anastahili kumwondoa Edwin Sifuna kwa msimamo wake wa kupinga broad based government, ama anastahili tu kuendelea kufanya kazi na yeye mpaka kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.